Katika meza ya uchambuzi, Salama Ngale, Rashid Saif, tumesikia yale ambayo yamejitokeza kule. Tumeona wachezaji wakiwa na wasili, wakiwa na furaha kwa maana ya kwamba hawana hofu yoyote, kama ambavyo tumefuatilia matokeo ya mchezo wa kwanza uliochezwa hapa Dar es Salaam. Katika namna yoyote ile ya kisoka unaweza ukasema kwamba pengine Simba wataingia pale katika hali ya uoga kwa sababu wanakwenda ugenini, lakini kwa sababu wana goli moja tayari ambao wamelipata nyumbani, wanakwenda katika mechi ya marudiano bila shaka yoyote, wanakwenda wakiwa wamejiamini sana. Na hiyo taarifa ambayo tumeipata sasa kwa James inatupa matumaini ya kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa.
Yeah, of course ni taarifa nzuri kwanza Simba kufika salama katika eneo ambalo walipaswa kufika kwa maana Afrika Kusini. Lakini ni taarifa nzuri kuona pia namna ambavyo balozi na mikakati mingine ambayo imefanyika kuifanya Simba ipo na inaonekana ipo katika hali nzuri, kwa maana zile changamoto za nje ya uwanja, pressure za nje ya uwanja hazionekani kwa wachezaji na kikosi cha Simba, kwa maana tunasema logistics za kuifanya Simba inafikia wapi, inakaa wapi, itafanya vipi mazoezi. Mambo mengi yalipita katikati ya baada ya kutoka kwenye mchezo wa kwanza, maneno yale ambayo yamezungumzwa, treatment ambayo Simba wamekutana nayo, wametoa taarifa kwamba hawakupelekewa escort wakati wanaelekea pale. Wamefanya vizuri viongozi wa Simba pamoja na balozi wa Tanzania kwa maana kule nchini Afrika Kusini, lakini hawana nafasi ya kujiamini sana. Sioni nafasi ya Simba kusema kwamba wajiamini sana. Hichi ni kipindi ambacho ni muhimu sana. Wasema ukijiamini sana maana yake una uhakika sana na kile ambacho kinaenda kutokea. Wanachopaswa ni kuandaa mipango mizuri, kuandaa wachezaji kisaikolojia, kuandaa mipango mizuri kwa maana benchi la ufundi, kuhakikisha wachezaji wanaenda kupambana kwa ajili ya Simba kwenda kufanya vizuri, lakini isiingie katika ile hali kwamba waende wakajiamini sana. Nafikiri huu ni mwaka wa pili wanaenda Afrika Kusini mfululizo. Walienda wakajiamini sana dhidi ya Kaizer Chiefs, wakafungwa magoli 4-0. This time wanapaswa kwenda wakiipa heshima kubwa sana hii mechi. Naamini wanacho kikosi cha kwenda kupambana na kuwapa challenge Orlando Pirates.
Kitendo cha utulivu ambao umeonekana upo Afrika Kusini baada ya Simba kuwasili, inatoa taswira gani? Maanake mwanzoni kulikuwa na taarifa ya kwamba pengine kungekuwa na mapokezi kutoka kwa watu wa kule kuipokea Simba, kwa maana sio kupokea kule kwa kawaida kama wageni wanakuja, kupokea kwa maana kuwapa support katika masuala ya kuwashangilia dhidi ya wapinzani ambao wanakwenda kucheza nao kwa maana Orlando Pirates. Lakini taarifa James inaashiria kwamba hakukuwa na jambo kama hilo. Tafsiri yake ni nini?
Inakuja kwenye haya mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions ama CAF Confederation, ni swala la kinchi. Pengine na wao pia Kaizer wamekaa wakajirudi na wakajitafakari na kuona kwamba jambo ambalo lina maslahi kwa nchi yao, kwa sababu pale haichezi Orlando dhidi ya Kaizer wala Mamelodi, Orlando dhidi ya Simba Sports Club kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni watu wa Afrika Kusini na Tanzania wakutana katika hilo eneo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hayo mengineo ya nje ya uwanja huwa hayachezi mpira kwa dakika 90 za uwanja, kwa sababu licha ya yote hayo, kama ulikuwa hujajiandaa kwa ajili ya dakika 90 kwenda kushinda mchezo, kama kupoteza unaelekea kupoteza, utapoteza kwa sababu hujajiandaa. Lakini kama ulijiandaa vizuri dakika 90, saikolojia ya wachezaji ilikuwa iko juu, wana nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi aidha wangepokewa ama wasingepokewa, jambo kubwa ni kwamba Simba wajiandae kwa ajili ya dakika 90 za mchezo na sio kwenda maandalizi ya nje ya uwanja. Nimependa namna ambavyo wamefanya kwamba sawa, tukupewa escort, tulipewa gari, lakini tungechelewa kufika katika maeneo yetu ambayo tunataka labda tufike. Tafsiri yake ni kwamba wametumia means nyingine ya kuwahi kufika kupata escort kutoka kwa balozi. Maana yake sio kukaa chini na kuanza kulalamika na kujitoa kwenye reli. Kitu pekee ambacho kitafanya Simba washinde, akili ya wachezaji iwe juu, viongozi wawe active kufanya maamuzi na kuwatengenezea mazingira rahisi au rafiki wachezaji kumaliza mchezo katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya muhimu kuliko kuanza kufikia tukupewa escort mara tukufanya hivi tukufanya vile kuja kupokewa. Hayo hayachezi mpira.
Haina maana.
Jambo la msingi dakika 90 za mchezo mnakwenda kufanya kitu gani?